Janga la korona lilipoingia nchini mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta aliamurisha kufungwa kwa shule zote. Hata hivyo, baada ya miezi kadhaa ya wanafunzi kuwa nyumbani, shule zilianza kufunguliwa darasa kwa darasa, ila na hofu ya maambukizi ya korona. Serikali ya Kenya iliahidi kuongeza madarasa na walimu na kusambaza barakoa ili kuzuia kusambaa kwa korona kati ya wanafunzi, ila ni shule chache tu mambo hayo yametimizwa. Kwa sasa wanafunzi wote tokea shule ya chekechea hadi vyuo vikuu wamo shuleni kwa pamoja. Ni juzi tu tumeshuhudia kufungwa kwa shule ya msingi huko Murang'a kufuatia wanafunzi kuambukizwa virusi vya korona. Basi wewe kama mzazi una hisia zipi kuhusu watoto wote kuwa shuleni kwa pamoja kwa mara ya kwanza tangu korona kuingia nchini? Hebu na tusikie. Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Jina yangu naitwa Eliud Kuria.
Na unahisi vipi now that all students wako shule kwa pamoja for the first time na kuna corona?
Ile kitu iko kama mzazi, kitu ya kwanza hawa watoto hatuna imani vizuri, yani hatuna ile mwelekeo mzuri na hatuna imani na kuwa zuri na hii corona. Juu juzi jana mtoto wangu alienda na maski ya black akakuja na ya kala ingine. Kumuuliza swali akaniambia yake iliibiwa na yeye akachukua ya mwingine. Juu anaogopa atapigwa na mzazi na mwalimu.
Na story ya corona, story yake tunaelewa kama ni ngumu sana. Juu kama tuseme public school, watoto wako wengi kabisa. Na walisema, government walisema ati wataongeza madarasa, walimu pia wataongezwa. Na tukiingia shule hatujaona kama hiyo imefanyika. Hiyo inamaanisha kama watoto bado wako safe.
Kwa kusema ukweli ni venye government imepeana muda kidogo sana, watoto walifunga wakapeleka wote kwa pamoja, ila maisha ya watoto pale wazazi wanapeleka tu, lakini hatujajua kwamba wamepangilia mpangilio zipi itafanya watoto wasipatwe na hiyo madhara corona.
Sasa watoto ni kama walirudi wote shule na korona bado iko ijaisha, na sasa watoto wenye wako wengi kwa shule inaweza kuleta bado korona juu labda wa keep social distance na mask ziliambiwa na serikali zitaletwa na bado hawajaleta, sanitizer bado hawajaleta, na walimu walikataa chanjo.
Kwa saa hii naona watoto wakiwa kwa riski kubwa, ambapo walimu pia hawajapatiwa chanjo, then watoto wenyewe wakiwa kwa shule hakuna vile wanaweza fuatilia kuvaa mask.
Ile shida tuko nayo kwa sababu watoto wetu wamefungua shule. Saa hii watoto wameenda shule na ni wengi. Sasa watoto wenye wako wengi, sisi hatujui serikali imepanga aje kwa watoto na kuna corona. Sasa hii kama mimi mzazi, mimi najitahidi nipate mtoto wangu asipate corona pale shule, sababu hii ugonjwa ni mbaya ukiangalia venye iko. Serikali ilisema italeta chanjo idunge kila mtu. Kwa sasa hatujaona hata kitu chanjo, hata mimi sijaiona hata mtu mmoja mwenye amedungwa hiyo sindano, hata mmoja, hata mimi sijuangi inadungiwa wapi. So sisi hatujui serikali ya saa hii itafanya nini ndio watoto wetu wakuwe safe pale shule. Sasa ukiangalia kama upande wa hii mambo ya nini ya kama yani mzazi kama mimi kupata pesa nipeleke mtoto wangu shule, kazi imerudi chini. Ukiangalia kama hii kazi yetu, yani kafi imeajiri kila kitu nini. Ukiangalia kama sasa kazi inafunga, kama sasa hii kazi mwisho ni saa 4. Saa 4. Na sasa hii kama watu wa bodaboda sisi tulikuja tunaleta sisi wote, wengine walikuwa wanafanya kazi usiku. Sasa sisi wote tuko mchana. Unaona? Tuko mchana, kazi imerudi chini. So upata sasa hata upate shilingi moja upeleke mtoto shule imekuwa imengumu. Sasa naomba tu serikali tafadhali, kama inaweza tusaidia hapo, ituangalie sisi kama watu wa chini.
Una feel the government imefanya nini ndio ku make sure watoto wenye wako shule wako safe?
Hakuna kitu imeshughulikia juu kitu ya kwanza hawa watoto wanaenda shule na huyo mtoto akiingia kwa darasa isipokuwa tu ni hiyo maji, lakini social distance mtoto hawezi weza kuweka hiyo social distance kila saa. Sasa tuko na uoga na hawa watoto.
Yenyewe mimi sijaona juu sana sana, hata nikienda kwa shule nikipeleka mtoto, hata mambo ya kunawa hakuna, mambo ya kupimwa hata siku hizi kwa gate hiyo hakuna. Yaani mambo imerudi tu normal kama kawaida. Kwa hivyo sioni kama kuna kitu yote government inatusaidia sisi kama wazazi.
Watoto wetu wako safe hata kidogo.
Jambo la kwanza, kuhakikisha mtoto wangu yote akitoka lazima avae mask akienda kwa shule. Jambo ya pili, lazima akuwe ananawa mikono wakati wowote, au ameenda kwa class ama ametoka nje ya kucheza, akirudi lazima ahakikishe kama amenawa mikono.
Mi kama mzazi, ni jukumu letu tufanye nini? Tununue mask, hiyo ni ya kwanza. Na mask isiwe eti mtoto anatumia mask anarudia. Mask hii si bei kali sana, bei ni nafuu kidogo. Na wakiingia shuleni inafaa mwalimu afanye nini? Mwalimu a make sure watoto wamefanya nini? Social distance na kunawa. Ndio.
Government chenye kitu ingefanya at least watoto wazingatie kwa umbali, na kama ni chanjo walimu wachanjwe ndio watoto wasipate na hiyo ni corona. Ama kama kunawa nini vitu zote ni apply vitu zote zile zitafanya measures zote zenye zitafanya wasishikwe na corona.
Na akikuja kwa nyumba namuongeleshanga, namwambia akienda shule keep social distance na asitoe mask kwa shule.
Kwa saa hii najua nayo vile kuna corona, saa hii job iko chini, mambo ya school fees ndio hiyo. So saa hii tuko na hard time sana. Yeah.
Wewe kama mzazi mwenye unasomesha unapitia changamoto gani wakati huu wa korona?
Mambo imekuwa ngumu juu kama ni mambo ya school fees, pesa saa hii hakuna, vitabu bado, unaenda unaitishwa vitabu mingi, ingine hata unashindwa kama mtoto ataweza kubeba ama ni kama inabidi tena sasa hata ukitoka kununua hiyo vitabu unambebesha juu hata hawezi kubeba juu venye iko mingi.
Changamoto ni juu kazi hakuna, hasa kama mi mtu wa biashara, kazi iko chini. Sasa kupata hiyo karo napata kama ni ngumu kwa maisha yangu.
Changamoto ni mingi. Kwanza changamoto imekuwa kabisa saa hii. Saa hii watoto wanaenda shule. Saa hii government imepea muda chache sana. Wiki tu moja peke yake ndio tulikuwa nayo. Sasa hata watoto wengi, wengi hawajaenda. Juu saa hii venye maisha imerudi chini sana. Kipato, hali ya kipato iko chini kabisa. Sasa tunang'ang'ana tu.
Wakati huu wa corona venye mtoto wangu alirudi shule hata naogopa kwa venye corona ijaisha, wakicheza pamoja na watoto wengine juu wanaweza ambukizana corona.
Saa hii najua nayo vile kuna corona, saa hii job iko chini, mambo ya school fees ndio hiyo. So saa hii tuko na hard time sana.
Ni matumaini ya kila binadamu kuwa ipo siku janga la korona litaisha na kila jambo kurudi kuwa sawa, ila kwa sasa tuzidi na kumwamini Mungu. Christabel Kalunda, runinga ya EBN, Nairobi.